Kwanza kwenye kucomply na katiba, kwenye uendeshaji wa klabu vile ambavyo inatakiwa kuendeshwa kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Katiba ndiyo mwongozo. Kwa hiyo unaona kabisa jinsi ambavyo mkutano ulivyoendeshwa katika uwazi, transparency ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kinathibitisha uongozi shupavu na uongozi imara ambao umeonyesha kwa vitendo kwenye utekelezaji, na hata unaona wanachama kwenye kuchangia, kwa sababu unaona kabisa yani democratically mwanachama anatoa opinion ambayo inachukuliwa. Ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli vinaonyesha kwamba ni uongozi imara ambao unafuata sheria, kanuni na taratibu katika kuendesha timu, na ndio sababu mafanikio hayo yanaonekana ni kutokana na kuwa na uongozi ambao una comply na katiba na unashirikisha wadau katika kufanya maamuzi. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli tunawapongeza sana uongozi wa Yanga kwa kile ambacho wamekifanya katika mkutano, lakini pia hata kwenye zile content zilizomo kwenye mkutano, unaangalia katika mijadala, kwa mfano wanaonesha creativity, ubunifu ambao unajua kikubwa ni kwenda na mahitaji ya wakati. Unajua mahitaji ya mwaka 70 ni tofauti na mahitaji ya mwaka 80, mahitaji ya mwaka 80 ni tofauti na mahitaji ya mwaka 90, mahitaji ya wakati ule labda sijui 2000 ni tofauti na mahitaji ya 2023. Unaona kabisa ubunifu, creativity ambayo walikuja nayo kwa mfano kwenye kuengage, hao wataengage wanachama, kwa sababu siku zote wapenzi, wadau, washabiki, wanachama ndio chanzo kikubwa cha fedha kwa klabu yoyote duniani. Sasa issue ni namna gani utawaengage wanachama ili waweze kuchangia, na kuchangia wanachangia sio kwamba wanaumia, wanachangia huku wanaenjoy. Sasa ni swala tu la leader, viongozi kujiandaa kuengage wanachama. Unaona kabisa kwamba creativity waliokuja nayo, kwa mfano huu mkakati wa kushirikisha mabenki haya matatu ambazo yana matawi katika kila halmashauri, katika kila wilaya, katika kila mkoa, kitu ambacho kinaweza kurahisisha ile source ya revenue ambayo umeona katika bajeti ya mwaka wa fedha mwaka huu pameonekana katika makusanyo wanahitaji kuwa na zaidi ya bilioni 6. Unaona kabisa kwamba kwa mkakati huo inawezekana kabisa hiyo bilioni 6 kwa idadi ya wapenzi kama watakuwa officially included kwa kupitia mfumo huo. Bilioni 6 ni kitu kidogo sana kwa idadi ya wapenzi ambao wapo katika mikoa katika Tanzania nzima. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinathibitisha kwanza ubunifu wa viongozi na kile ambacho wanaona maono kwa miaka ijayo kwamba timu hii iendeshwaje kutokana na mahitaji ya mwaka, kwa sababu siku zote unajua yani maendeleo haijawahi kufika mtu akafika akasema kwenye maendeleo kafika mwisho, haijawahi. Unajua ukishapata shilingi 2 utataka shilingi 200, ukishapata 200 utataka 2000, ukishapata 2000 utataka 20,000, ukipata 20,000 utataka 200,000. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kwenda juu mahitaji yanaendelea kuwa makubwa, kama hivyo ambavyo mafanikio ambayo wameyapata kwa ajili ya of course kama katika michuano ya kimataifa, maana yake ni kwamba target ina maana ni kushiriki michuano ile ya kimataifa. Maana yake ni kwamba gharama zinaendelea kukua kadiri miaka inavyozidi kwenda. Kwa hiyo hata ubunifu unatakiwa kuendelea kukua kadiri miaka inavyozidi kwenda. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa viongozi tunawasifia kwa kile ambacho wamekifanya na kile ambacho wameonyesha kwa vitendo. Lakini ujumbe wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo bado tumekuwa tukiendelea kusisitiza kwa viongozi wote, na viongozi ninavyozungumzia sio tu viongozi labda Engineer Hersi, yani viongozi wote katika level zote, iwe ni level ya wilaya, iwe ni level ya mkoa, iwe ni level ya kitaifa, lazima wawe na mipango ya muda mrefu. Tunasisitiza kuwa na mipango ya muda mrefu kwa sababu maendeleo tu, yani sio target. Target sio tu maendeleo, bali ni maendeleo endelevu, sustainable development. Ndio maana wanasema kufika juu sio kazi, kazi ni kubakia juu. Unatakiwa ukifika juu uendelee kubakia juu. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinakuwa na uhitaji mkubwa sana wa kuwa na mikakati ya muda mrefu. Kwa hiyo bila kuwa na mkakati wa muda mrefu unaweza ukawa unakwenda juu unashuka, unakwenda unashuka, unakwenda unashuka. Lakini unapopanga mikakati ya miaka 10 kwa mfano, miaka 10 kwa mfano, kama Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, sisi tuna mkakati wa utekelezaji wa maendeleo ya michezo wa miaka 10. Kwa hiyo ukipanga mkakati kama klabu au nini, ukiweka mikakati ya miaka 10 ni rahisi sana kuwa na mafanikio kwa miaka 8 mfululizo. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa wizara tunaendelea kusisitiza kwa viongozi kuwa na mikakati ya muda mrefu ili wanapofika juu wasiteremke, wakifika juu wanatakiwa kubakia juu.